Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mazuri kuelekea kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo itilia maanani, na pia hata matokeo ambayo mmeyaona juzi ni jinsi ambavyo mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia kikosi chake kikoje ili aweze kupata ule muunganiko wa timu. Ni timu ambayo kwa kweli nikasema kwamba inakwenda vizuri, ni timu ambayo inaweza ikukupa matokeo wakati wowote, ni timu yenye ushindani, ni timu ambayo imejaa vipaji. Wengine tulibahatika kuwa na timu huko Morocco, tumeangalia jinsi ambavyo ushindani ulivyokuwa kutafuta namba. Hii nasema tu kwamba tuna timu nzuri, kwa hiyo wapenzi wetu, washabiki na wanachama wetu wazidi kuipa moyo klabu yao kuona kwamba itakuwa inafanya vizuri. Lakini jambo lingine ambalo najua nipenda nilielezee ambalo ni la mwisho ambalo limetukutanisha leo hii hapa ni kuhusiana kule kwenye mkutano mkuu. Kama mnakuwa kwenye mkutano mkuu tulipata 100% ya kwamba wananchi wetu, washabiki, wapenzi, wanachama na hususan wajumbe wa mkutano mkuu kwamba tunaomba mabadiliko, kwamba tunataka mabadiliko na mabadiliko ya kweli kuipeleka Yanga kuweza kufika kule ambako kila mwana Yanga angependa kuweza kufika, ya kimfumo, ya kiuendeshaji, ya kuendesha timu, ya kuwa na klabu bora, ya kuwa na kampuni ambayo itatengeneza faida na itaweza kuifanya klabu ya Yanga kuwa ni mojawapo ya klabu bora katika Afrika. Kwa huu mchakato wote uliendelea na ulipata kura zote 100% na tukaweza kubadilisha katiba kwa mujibu wa wananchi, kwa maana kwa mujibu wa wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Hivyo basi kwa hiyo katika kueleza hilo jambo tulikuwa tunakwenda nalo kwa pamoja. Sasa imefikia wakati ambapo tunaanza kufanya utekelezaji wa wale mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye mkutano mkuu. Na kama mnavyofahamu kwamba Mr. Senzo alikuwa ni mshauri wetu kuelekea kwenye mabadiliko. Sasa kuelekea kwenye mabadiliko kumeshapitishwa kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu. Sasa inatakiwa nini? Utekelezaji kwenye mabadiliko. Kwa leo ningependa nichukue nafasi hii muhimu na ya kipekee rasmi kuweza kumtangaza Mr. Senzo kuwa ndiye atakayekuwa ni interim CEO, kwa maana kwamba ni mtendaji mkuu wa mpito kuelekea kwenye mabadiliko. Kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko sasa, nani atakayesimamia hii structure nzima, nini kifanyike, afanye nani kwa wakati gani, ili tufikie pale ambako, kwa sababu mabadiliko sio mmeweza mkutano mkuu mnakaa mnaona kwamba mabadiliko yale pale yanatokea. Hapana, lazima iwepo engine ya kuonyesha kwamba haya na haya yanakwenda. Kwa Mr. Senzo hapa atakuwa ndio CEO wetu, kwa maana mtendaji mkuu wa mpito kuelekea kwenye hayo mabadiliko. Kwa hiyo atasimamia utekelezaji wa majukumu yote ambayo mkutano mkuu ulikuwa umeidhinisha. Na kama mnavyofahamu, ndugu yangu hapa Bwana Haji Mfikirwa alikuwa ni kaimu katibu mkuu. Basi Haji ambaye alikuwa ana kaimu hiyo nafasi, kwa hiyo anarudi kwenye nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa fedha utawala. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya utendaji kumshukuru sana na kumpongeza Bwana Haji katika kipindi chake ambacho amekaimu nafasi hii ya kaimu katibu mkuu kwa mafanikio makubwa. Nikianza kutaja mambo ambayo Haji ameyafanya katika kipindi kifupi hiki, utasema kwamba Haji labda alikuwa na experience, ameshafanya kazi kwenye klabu kubwa kama ya Yanga. Klabu kama ya Yanga ina changamoto nyingi sana, lakini kamati ya utendaji imeridhika kwa jinsi ambavyo Bwana Haji alivyofanya kazi kwa uadilifu na uweledi wa juu. Bwana Haji, mimi napenda nikufikishie pongezi za kamati ya utendaji kwa kazi yote kubwa walioifanya. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba yale walioyafanya wakiwa kama kaimu, mtasema Bwana Senzo, na pia kwenye nafasi yako ya CPA ambayo ni mbobevu, utaendelea kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo ningependa nikutakie lililo jema katika kazi yako hiyo mpya. Hivyo basi ningependa nichukue nafasi hii kwa vyombo vya habari kuzidi kutoa ushirikiano kwenye klabu yetu, kwa maana ya ndugu yetu hapa Bwana Senzo, hali kadhalika, na hajawezekani kwamba kwa leo tu kwamba taarifa zote alizonazo Haji leo ndio zimekwisha, kwa sababu anazokuwa nazo Senzo, si ndio? Ni kwamba bado Haji anazo, wakati wote mtakuwa mnamconsult Haji. Senzo yupo hapa wakati wote, kama kuna jambo lolote atatoa ushirikiano, na sisi viongozi wengine tupo in case of anything, sisi tutaendelea kuwa tunatoa ushirikiano. Baada ya kusema, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niwashukuru na niseme asante sana kwa ushirikiano mnaotupa kwenye klabu yetu ya Yanga, na tutaendelea kuwaenzi na kufanya kazi na nyinyi kwa uweledi na uadilifu wa hali ya juu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Asante sana makamu mwenyekiti. Labda kama Senzo una neno lolote kwa wanahabari kabla hatujamaliza.
Yes, Senzo. Yeah, analo. Analo.
Analo neno.
Baada hapo aje. Kweli analo.
Karibu.
Asante.
Asante sana Hassani, asante sana Mr. Frederick Mwakalebela for the opportunity to stand in front of this audience and say one or two words. First and foremost, I want to thank the opportunity that has been provided for me to assist the club in ensuring that the transformation is realized. So my responsibility is now more involved more than the last time where I was just an advisor. So it is my responsibility to ensure that we get things done in line with what we promised to our members. So I'm seated here in front of you to say that I appreciate the support. I'm ready for the challenge, and I'm looking forward to a very interesting season ahead. To Haji, Simon, and the rest of the members that I've been working with here at the Secretariat, nothing has changed. We've been working together as a team, so I hope to get the same support that we've been working as a group. So with those few words, I don't want to say much. We will unveil our plans as we move along. There's a number of things that we need to focus on. As you are aware that our structure is not aligned. We need to align our management structure to ensure that it's in line with what La Liga and the Mabadiliko has provided for us. There's so many things that needs to be done. They cannot be done when someone is far from the action. So I'm glad that I'm closer to the action now and will be able to take this club forward. With those few words, I'm just asking for support and I'm asking for cooperation so that we can take this club forward. I thank you very much, Makamu Mwenyekiti, for the opportunity. Also, let me take an opportunity to say, Haji Mfikirwa, my brother, it has been a pleasure working with you. I look forward to ensuring that we finalize this project together. This is a project, it's not an assignment or an event. It's a serious project that needs to happen. So I know that I've got full support and will be able to produce the final product of this transformation. With those few words, I would like to say thank you very much.
Asante Senzo. Haji, una lolote la kuambia wanahabari?
Analo.
Mkuu alikuwepo jamani, aseme machache alafu tumalize, maana nataka iwe fupi isiwe ndefu zaidi. Karibu Haji.
Habari za mchana wanahabari. Ya kwangu ni mafupi kama alivyosema makamu mwenyekiti, alivyosema brother Senzo. Tulikutana hapa wakati fulani tukatangaza tunaenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko yalikuwa na mchakato ambao hatua ya kwanza imefanyika. Tumeshafika kwenye mabadiliko kwa maana ya kupata idhini ya members wa club. Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye hatua ya pili ya kuyaishi mabadiliko. Tuanze kuishi katika ule mfumo ambao tulitarajia. Kwa hiyo haya yanayotokea.